Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usia wangu nishasema kwenye membar, lakini kuna vitu nataka niwakumbushe. Sikutoa khutba hii kuwa nimekurupuka au sijui nini ninachosema. Naipenda sana dini yangu na naamini nyote mnaipenda sana dini yenu. Naipenda sana nchi yangu, naamini pia nanyi mwaipenda sana nchi yenu. Lakini nimesema haya kwa ajili ya kukumbushana, mimi binafsi kujikumbusha, lakini pia na wenzangu ambao mumekusanyika hapa kuwakumbusha, lakini tatu, wale ambao watapokea kupitia medias nao watakumbushwa na ujumbe uliobebwa ndani ya media hizi. Nataka niwape mfano namna gani tunaweza tukachafua hali ya hewa. Nawapa mfano, nilikuwa Mwanza nikazungumza habari fulani, sizirudii leo, kila kitu kina muda wake. Na mara nyingi huwa nawaambia watu kuwa huwa ninasema ninachokijua, sijawahi kusema nisichokijua. Huwa ninasema ninachokiona. Na ipo siku sijui nitatoa wapi, nina anwani nyingine ya khutba. Mi kazi yangu huwa ninatengeneza anwani, maneno ya kusema naenda kuyapata kwenye membari. Huo ndio kaida yangu. Na anwani nyingine, usipolijua vizuri unalotaka kulifanya, kuna hatari ukafanya usilolijua. Hii anwani nitaisema siku yake. Usipolijua vizuri unalotaka kulifanya, kuna hatari ukafanya usilolijua. Nilisema katika jumla ya maneno yangu hapa, najua watu wa media mara ukatakata vipande, lakini ni maneno mujarrab. Lakini watu wakaja wakamwambia Muharram anataka kuvunja amani kwa wao kuyaharibu maneno yale. Nilisema mimi sio BAKWATA mara tatu kama mlipata kusikia, lakini maneno ya mbele katika ile nasqul alfadh, aliyeyasikiliza hakupaswa kusema yale. Nikasema lakini na sisi au na nyinyi muna taasisi zenu, munapoisema BAKWATA haijafanya, nyinyi mmefanya nini katika taasisi zenu? Anayefikiria nimeisema BAKWATA, nimeitetea BAKWATA. Ikiwa mimi sio BAKWATA, maanake asije akasema mtu yule anasema. Na hii kusema sio BAKWATA maana yake si msemaji wa BAKWATA na sina cheo chochote ndani ya nini. Yani katika maneno kuna mantuku na mafuhumu, na mashehe wote wanajua. Mtu anaweza akasema neno akaambia wewe ulilolisema hujalielewa. Mbona huko kwenye aya na hadithi mnawarekebisha watu mafuhumu, kwenye Kiswahili hamtaki kurekebisha? Sasa huu ndio uharibifu. Kuna watu wanatumia vibaya nafasi zao kwa kuwasukumia wenzao kwenye shimo. Bahati nzuri, alhaqu ya'lu wala yu'la. Narudia, pamoja na kuwa mimi sio BAKWATA, kwa maana si kiongozi na wala si msemaji, asije akasema mtu anatetea ugali wake, ndiyo mafuhumu hiyo. Asije mtu akasema anatetea nini ugali wake. Mimi sio BAKWATA, lakini ndio mafuhumu yake. Na yule ambaye kweli kama anakusudia dini na anakusudia amani ndani ya nchi, maneno yale kama alikuwa hajaelewa haki ya saa ya dini, ilitakiwa kufanyaje? Kuniita mimi, kunipigia simu, kuniuliza ulikusudia nini, unatoaje mafuhumu ya hapa itakuwa akakusudia la haula wala quwata. Yani mtu kakaa anatoa ufafanuzi, maneno nimesema mimi, ufafanuzi anatoa yeye, yani mpaka unashanga huyu mtu anakusudia nini. Hapa mmemsikia alivyosema, hapa itakuwa akakusudia hivi hivi, ndiyo haki. Lakini unacheka, unajua tu kwamba huyu kipo anachokusudia. Na sisemi leo, nilisema haya na watu wala wasiumie. Ninakusudia kama Qur'ani ilivyosema katika kutafuta pepo, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
BAKWATA ni taasisi na sisi tuna zetu taasisi. Hata mimi ninayo ya kwangu msikitini kwangu, sababu msikiti wetu tumeusajili, ile nayo ni taasisi. Tunaposema hawana wanachofanya, ndiyo maana yangu, na sisi tunafanya nini? Maana yake hakuna sababu ya kuonesheana vidole, lakini kila mmoja akaleta tafsiri yake ili aonekane sasa dawa yake ili kummaliza. Kumbe kuna watu wanatetea ugali kwa ajili ya wale jamaa wanapitia huku. Jamani, mimi mdengereko, mtaniwie radhi, wacha niweke kindengereko kidogo. Kuna kitu wandengereko sisi radhiallahu anna huwa tuna Sheikh Saidi naye mdengereko lazima apigie de. Tunasema kijabu kipatike ntera, lugha ya kindengereko nyumbani, Rufaiyatul Mukarrama. Kijabu kipatike ntera, ngoja niwatafsirie. Kiazi kikuu kama mnakijua, kiazi kikuu kikipanda hapa alafu pembeni ukachomeka mti, kile kiazi kinasema mti huu bila shaka nimewekewa mimi nipate kutambaa. Kwa hiyo kiazi kinaenda kutambaa katika nini? Ndio kijabu, kiazi kikuu kipatike mtera, kimepata mti wa kutambalia. Sasa kuna watu walitaka kutetea wale jamaa ili waonekane kana kwamba watetei, wakapitia kwamba huyu anaidharau BAKWATA. Lakini watu wenye uwezo wa kufikiri walijua wajamaa wanataka kutetea wapi. Mabwana, siku zote nataka niwaambie, na hii nayo anwani ya hutuba nitasema, nataka niwaambie neno hili, na mwanzo nilifikiria hii ndio hutuba ya hapa, nimebadilisha, lakini nasema neno lenyewe. Kinyesi hakitwahariki na kunguni adhibitiki. Mimi si Mswahili. Kinyesi ukishajua hiki ni kinyesi, akifanyaje? Huwezi kutoharisha kinyesi shekhe, hata ukijitahidi vipi, ndio kwanza unachafua hali ya hewa. Kinyesi kitabaki kuwa nini? Lakini kunguni shekhe adhibitiki, tafuta sumu uwe. Ukisema ndani nina kunguni, dawa yake nitanyosha nguo, atajibana mahala, alafu mbele za watu anachomoza kwenye kola. Kunguni atabaki kuwa nani? Hadhibitiki. Kwa hiyo watu walitaka kutetea jamaa kwa maslahi yao, na mimi nilichokusudia ni haki, wala sikukusudia kuvunja amani, kumtukana mtu wala nini. Sikatai, mimi ni mwanadamu, naweza kupatia na naweza kukosea. Lile lililokuwa kosa liache liwe kosa kweli. Wewe sema kosa, alafu kama tunakusudia kukosoa kweli, mbona imamu kashasema? Si uniite, si unipigie simu. Mtu mmoja simtaji, itafika siku nitamtaja, naye alinishambulia. Na mimi huwa ninawaambia shekhe, sijawahi kuchoka kusema toka nzaliwe. Yaani ukitaka niseme naweza nikasema leo mpaka mwakani, wewe kama maji ya kunywa tu. Sijawahi kuchoka kusema, na kila aina ya maneno. Mimi bali nina maneno ambayo hujawahi kuyasikia kokote, ninayo mimi tu. Kwa sababu nilipata bahati mbaya kwenye makuzi yangu. Hii bahati mbaya, nilipata bahati mbaya kwamba mimi bahati nzuri nimetumbukia kidogo kwenye siasa, lakini nimetoka na nimetoka jumla, nikuwepo kwenye siasa. Kwa hiyo siasa mnaijua mambo yake, eh? Kwa lazima watu wa siasa wana kila aina maneno kidogo ya ajabu ajabu. Mimi nilikuwepo kwenye mipira. Ndugu yangu Sheikh Saidi anajua vizuri huyu. Huyu anajua vizuri. Kuwepo kwenye mipira. Lakini tumeacha, tumekaa katika dini. Inafika wakati tuheshimu watu hawa waliokusanyika hapa, hawataki chochote hawa, wanataka dini hawa. Ukiwaletea ya kwako binafsi unawapotezea muda. Hawa shida yao dini. Dini inataka nini? Tuishi kidini ima kijamii. Kwa usiwaletee wako maisha yako binafsi na matatizo yako binafsi ama ugomvi wako binafsi na mtu fulani, si vizuri. Na ni ndio yale tuliosema ni dhamana hii. Watu wamekubali kupoteza dakika zao kukupa wewe, alafu unazichezea uungwana. Sasa huyu bwana nilimpigia simu, nia nimwambie ulichosema kuhusu mimi, unajua mimi kule nilikokwenda nilienda kufanya nini? Basi baada ya kusalimiana na kumtambulisha mimi naitwa Muharram Mziwanda, akakata simu. Kisha akanitumia message na ninayo sijafuta kwenye simu yangu. Nipo hospitali na hali ngumu sana hii sasa wiki, lakini nikitoka hapa tunakupigia. Mpaka leo mwezi wa pili hajatoka hospitali. Kwa maana nikagundua huyu ana lake jambo, na ni kwa sababu nazijua Lakini mimi kawaida yangu sitaki kushambulia watu, kwa sababu sisi kazi yetu ni kwenye dini. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu, nakuombeni sana Waislamu, tuwe makini sana, tuwe makini sana. Lakini pia sio kila neno linajibiwa. Kuna maneno mengine mtu anasema majibu yake ni kukaa kimya. Usifikiri kila anachosema mtu unajibu, unaonekana wewe kidogo na matatizo. Kawaida Waswahili wanasema ukiwa waoga mtoni, sikusudi mtongani kule bondeni, ukiwa unaoga mtoni, umevua nguo zako umeziweka pale, chizi kaja akachukua nguo anakimbia nazo, usitoke huna nguo, unamfukuza chizi, nguo zako anazo za kwake japokuwa mbovu, wewe huna hata moja. Chizi atakuwa nani? Manake yule anazo mbovu, lakini wewe huna hata moja. Chizi huyo vitu puka puka puka, chizi utaonekana wewe. Kwa hiyo kuna wakati mtu mwingine kumjibu kwake ni kufanyaje? Kunyamaza. Kwa hiyo na hili nalo natoa kwa wenzangu, madai wenzangu, tusipende kujibujibu kila kitu. Yapo mengine ya kujibu, lakini unaangalia lina maslahi gani katika jamii. Lisilo na maslahi katika jamii liachana nalo. Tutapotezea watu muda, na siku hizi MB zinakatika. Maana siku hizi ukifungua tu unaambiwa ushatumia asilimia 75. Ukisikiliza moja tu kaa unakuta kinazunguka kitu, umemaliza tano tu, MB zinakatika ajabu. Mtu mmoja ananiambia, sijui kama kweli, ananiambia Tanzania ndio nchi pekee bando la wiki unatumia ndani ya siku moja. Unanunua bando la wiki nzima, siku moja limeisha. Kila siku watu wanajiunga tu, MB za wiki moja mpaka jioni kasikiliza vitu vitatu limekwisha. Kwa hiyo nawaombeni sana, turai, tuchunge, tuzingatie maslahi ya nini? Ya jamii.
Hii ni Mtoro TV.